Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana? Matumaini yangu ni kwamba uko poa na leo nipo hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na issue ambayo imetokea ambapo hii bwana ni kufuatia lile sakata zima la mahusiano mapya kati ya Rayvanny kutokea pande za WCB, Vanny Boy na PAULA KAJALA. Kitu ambacho kimehappen bwana, kutokana na mahusiano hayo bwana, video kusambaa siku ya leo katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha PAULA yuko na Rayvanny na inaonekana kabisa kwamba wawili hawa ni wapenzi. So ni kitu ambacho kimeshtua watu wengi, na moja kati ya watu ambao wameguswa au wameshtuka au wametoa maoni yao kuhusiana na swala hili si mwingine bali ni Mange Kimambi. So Mange Kimambi bwana ameposti picha ya PAULA kisha akaandika hivi: I say mpaka nimesisimka, maybe sababu na binti ambaye ni exactly the same age na PAULA. Do nimeshindwa hata kuriposti zile video. Jamani, huyu mtoto ni mdogo mno, kaanza kurekodiwa video za kijinga au za kipumbavu kwa neno alilotumia yeye, anaharibiwa future yake, atakuja kudoda kama anti zake mastaa na mama yake. Hivi Wema, Wolper, KAJALA, Anti Lulu na wengineo, hivi ni wanawake wa kukosa wanaume wa maana wa kuolewa? Ameuliza hivyo. Kisha akaendelea Mange kwa kusema kwamba hapana, ila ni maisha walioishi huko nyuma yanawakosti mpaka leo. Inabidi muangalie na nchi mnazoishi. Wanaume wa Kitanzania hawaoi wanawake wenye skendo hata siku moja, hata uwe mzuri kama malaika. Labda awe Mario anataka kulelewa ndo ataoa. Huku tulipo sisi wanaume wanaoa hata mastripa sio shida, ila huko kwenu mwanamke lazima awe msiri mno na mambo ya maboyfriend, la sivyo utaishia kuwa single lady, single mother, au utaishia kuoa badala ya kuolewa. Bora angekuwa na elimu tungesema sio lazima aje aolewe, atajitegemea. Ila huyu mtoto kila kitu, kila mtu anajua elimu imemkalia kushoto, basi why anaharibu na heshima yake ambayo akiitunza baadaye angeolewa na mwanaume wa maana tu. Maana ni kazuri sana. Ni mwanaume gani mwenye elimu yake na maisha yake ya maana na kutaka familia ya maana atakuja kumwoa huyo mtoto na hizi video anazolambana na kijana Rayvanny ziko mtandaoni? Mnamtengenezea nini huyu mtoto? Mnamtengenezea nini huyu mtoto? Udungaembe mapema. Huyu mtoto anatakiwa kukazwa na vitoto vyenzie huko kimya kimya, sio kubebwa na msanii na kurekodiwa video na kuwekwa kwenye spotlight kama mwanamke wa fulani. Hizi video ni mbaya mno, maana ni ushahidi utakaomfuata for the rest of her life. Mtu kama Wema huwezi ukamwita, siwezi kutaja ile neno, sio zuri sana, liko offensive. Afu akaendelea kwa kusema kwamba nahisi wengi hata labda mshakuwa na wanaume wengi zaidi yake. Kilichomponza ni mavideo na mapicha. Leo yupo hapo na uzuri wake, hakuna mtu wa maana wa kumchumbia. Mwishowe ata give up na yeye atabeba kitoto akilee. Huko ndo anapoelekea huyu binti. Ebu KAJALA, please usimweke huyo mtoto kwenye spotlight kama hizi. Hizi video za mapenzi zitamharibia maisha yake. Huyo mtoto ni mdogo sana.
kuishi maisha ya kigumegume kama haya. Huyo mtoto ni mdogo sana kuishi maisha ya kigumegume kama haya. Kisha baada ya kuandika hivyo sasa, Mange Kimambi akaja akamtagi baba mzazi na kusema kwamba please please mkate vichwa Rayvanny, why I'm recording mtoto video? Magumegume kibao mjini hayaoni, why akuharibie mtoto? Ameuliza hivyo. So huo ni ujumbe au ni opinion au ni maoni ambayo ameandika Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ameandika vitu fulani hivi kiukweli ni vizito sana. Ameandika vitu vizito kweli kweli, kiasi kwamba mtu kama ni ndugu yako au ni mtu wako wa karibu, ukitazama the way Mange alivyoandika, obviously lazima kidogo itakuwa imekugusa, lazima utakaa kimya kwanza, uprocess, udigest kitu ambacho amezungumza hapa Mange Kimambi. Kiukweli ni kitu kizito sana. So watu of course obviously wametoa maoni yao na kila mtu of course ana maoni yake. Kuna mtu hapa anaitwa Jay ameandika kwamba Rayvanny atafanyiwa tohara mara ya pili. Msauzi amekuja ameandika kwamba na wewe vipi, kwani utoto mwisho miaka mingapi? Wewe ameuliza na wewe vipi, kwani utoto mwisho miaka mingapi? Karima Story alikuja naye pia akaja akacomment hapa, yani inauma kwa kweli, mtoto mdogo mambo makubwa. Official Ali amekuja akaandika kwamba, alikuja hapa akaandika kwamba alishaharibiwa muda sana, so ni ngumu sana kumrekebisha. Official Zoo akaja akaandika kwamba pole dada Mange, itabidi uzoee tu. Akaandika hivyo and then Mange ndo hapa alikuja alimrekebisha kuhusiana na swala la umri, kwamba huyu alifikiria kwamba mtoto ni huyu sio mtoto, ana miaka 21, lakini Mange akaja akasema kwamba hapana, ndo kwanza anaingia miaka 19. Kuna mtu hapa anasema kwamba kuna mtu hapa anaitwa Aden amekuja ameandika kwamba au ndio maana hata Majizo na yeye pia anajivutavuta hivi, yani kwenye swala la kuoa. Yani huyu amekuja ameoanisha sasa na situation ambayo ipo kwa Lulu kusema kwamba hizi maana hapa katika watu ambao waliwataja ambao hawajaolewa mpaka leo ambao ni mastaa wakubwa na ni warembo ambao Mange amewataja kwamba au mastaa wameharibu maisha yao kutokana na kuvujisha baadhi ya video kama hizi, ndio maana mpaka leo hii hawajaolewa japokuwa ni warembo na wana majina makubwa. Ametaja watu wengi wakina Wema, Anti pamoja na Lulu na wengine kibao wakina Wolper. Ni kwamba huyu hapa akaja akauliza kwamba ndo maana kumbe hata Lulu pia Majizo anajivutavuta hivi, yani katika swala zima la kuoa ni kwamba Lulu mpaka leo pia hajaolewa. So Mange akaja akajibu hapa kwamba yule Majizo mi nahisi huwa anajaribu kujiconvince kuwa Lulu, kujiconvince kuoa Lulu alafu anashindwa. Yani nahisi sometimes huwa anafanya na maombi Mungu ampe ujasiri wa kumuoa Lulu. Yani Majizo kwa jinsi ambavyo ana sita sita, sitoshangaa siku ya harusi asitokee kanisani akapata cold feet. So ni kwamba hayo ndo maoni, hayo ndo mambo ambayo anazungumza Mange Kimambi. So ni kwamba kuna mtu hapa akaja akaandika kwamba huyu anaitwa Sharon Lee Swai ameandika kwamba this is why I love you. Straight to the point. I saw the video, I felt heartbroken. Akawa anamaanisha kwamba hii ndio sababu nakupenda. Yani wameandika kwamba hii ndio sababu yeye yani anampenda Mange Kimambi, huaga anaenda straight to the point. Ye mwenyewe huyu Sharon ameiona ile video na moyo wake kiukweli umevunjika. Steve Nyerere akaja akaandika kwamba kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa maongezi, alafu akacheka sana. Jenny akaja akaandika kwamba mimi nahisi makosa sio ya Paula. Paula yuko Zanzibar na mama yake. Hizo video ni za muda, hata ukiangalia unaona ni za muda. Rayvanny amefanya hivyo ndio atembelee kiki ya Harmonize. I'm sure mpaka sasa Paula amekasirika sana na ndio maana Rayvanny amezifuta. Tusimlaumu mtoto, tumlaumu aliyeposti. So huyu hapa amekuja ameweka pointi nzuri kidogo. Obviously inaonyesha kwamba labda kuna project inakuja Rayvanny and then walitengeneza hizi video kwa ajili lengo hilo.
Sasa Rayvanny amezivujisha na ndio maana amezifuta, na ndio maana pia tumepita katika page ya Paula pia haionekani. It means kwamba Paula sasa hivi yuko frustrated kwa namna moja au nyingine, hajapenda hiki kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo yeye kwa maoni yake huyu Jenny amekuja ameandika kwamba asilaumiwe mtoto bali alaumiwe mtu ambaye aliziposti. Mr. Misifa 1 amesema kwamba sisi tupo tu wazee wa connection, video zao zikivuja tutaposti kwenye akaunti zetu, kwani tunahiana na mtu? Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Special Coco amesema kwamba mimi mwenyewe nimeona aibu kumalizia zile video, huyu mtoto bado mdogo sana, anajaribia sifa yake. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen kiukweli. Comment zimekuwa ni nyingi, kila mtu amekuwa akiweka maoni yake, na hii issue kama vile imekuwa sensitive sana. Je, wewe ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section kwa hiki kitu ambacho kimehappen. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.